Mrs. J. Mimi naongea na hao wanaopanga nyumba wanajifanya wao ndio wenye nyumba. Mama mwenye nyumba kashaondoka, kaacha watu wote wapangaji. Basi anatokea mmoja kisa wao nilipanga miaka 30 iliyopita, basi yeye nyumba ndo yake. Mtu hajasafisha, wewe hujasafisha vizuri hapa, sijui hujafanya hapa, wewe hapa bado inahusu. Mjifunze cha mtu mavi bibi, eh. Hata upange miaka 100, jua we ni mpangaji tu. Hiyo tabia muache na mkome, maana mtu mnapenda sana, nimekaa miaka 30 mwenyewe alivyoondoka kaniachia mimi. Kodi unalipa ulipi? Kama unalipa kodi jijue na wewe bibi umepanga kama mwenzako. Tabia hiyo mkome, sio? Mnanielewa? Na nyinyi msotulia majumbani kwenu kwa ajili ya umbea, mnalipa hadi nauli kwenda kuongea umbea fulani, yule akikauka na kusema na kusimanga, inahusu wewe useme, ambapo mda anasema wewe uongei, wewe unakuwa umeweka zipu. Bibi, muache tabia hiyo, sio nzuri. Na wewe ulokaa huko unaosikiliza fulani anakusema, wewe usemi, na pale pale anapokusema, kwa nini umwambie yule mtu we fulani unanisema? Unakaa nalo mwaka mzima, amekushinda mashoga, amekukimbia, ndo unarudi "Oh, fulani ndo mnafiki kanigombanisha." Inahusu? Muache tabia hiyo, tumwachoka.